Mafunzo haya yanalenga kujenga uwezo wa uongozi mzima wa halmashauri, maafisa tarafa, watendaji wa kata. Kupitia mafunzo hayo mtapata taarifa na kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yenu ya kila siku. Ni matarajio ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kuwa mafunzo haya yatasaidia kuwaongezea ujuzi na maarifa katika kutekeleza majukumu yenu na kupunguza au kuondoa changamoto mlizozitaja katika kuwahudumia wananchi na wadau wa maendeleo, na hivyo kuimarisha na kurahisisha mahusiano mazuri yaliyopo kati ya serikali na wananchi wake kupitia utekelezaji wa sekta mbalimbali za maendeleo kama ilivyoainisha katika katiba, sera, sheria na kanuni, taratibu. Hii yote ni pamoja na kuona wananchi wanapokea huduma stahiki ndani ya muda ulioweka au uliokubalika kwa kiasi kinachotakiwa kulingana na rasilimali zilizopo. Wananchi wanajulishwa mafanikio ya serikali yetu ili waelewe na kutambua jitihada zilizofanywa na sekta yao na serikali yao, kuwatembelea wananchi katika maeneo yao, kusikiza kero zao pamoja na kuzitatua, kuhakikisha taarifa za kero na hatua zilizochukuliwa dhidi ya kero hizo zinawekwa katika maandishi ili kutunza kumbukumbu ambazo pia mtaziwasilisha kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri zenu. Vile vile mtaendelea kutengeneza mipango kazi ya kutembelea tarafa, kata, vijiji ili kuwezesha na kutambua changamoto zilizopo ambazo zinapelekea kutofanya kazi vizuri, sambamba na kutoa ushauri kwa mkurugenzi kuhusiana na changamoto mbalimbali zinazojitokeza badala ya kusubiri viongozi wakubwa kuja kutatua changamoto hizo, na kuendelea kujadili taarifa ya mapato na matumizi, kwani kwa sasa hali ya makusanyo ya mapato na matumizi sio nzuri. Hivyo ni matarajio yetu kwamba mtasimamia ukusanyaji wa mapato kutoka katika vyanzo mbalimbali kama mashamba, minada, mahoteli na maeneo mengine kwa kufanya usimamizi wa makusanyo ili kufikia malengo ambayo halmashauri imejiwekea.
Kuna miongozo mingi sana imetolewa serikalini. Moja, kuna mwongozo wa usimamizi wa miradi ya maendeleo, tunaita miongozo ya force account. Ile miongozo inawezesha kuunda kamati, inawezesha kufanya manunuzi, inawezesha kupokea vifaa vya ujenzi ambavyo vimepokelewa pale, inawezesha kuingia mikataba na wajenzi wa mafundi, inawezesha kusimamia kazi za ujenzi. Kwa wakisha kuwa na hiyo miongozo na wakaielewa vizuri, wanaweza kusimamia ujenzi wa miradi ya maendeleo katika maeneo yao. Serikali imeshusha mipango katika ngazi za kata, vijiji, lakini pia na vituo vya kutolea huduma za afya, huduma za jamii.
Songwe una jumla ya tarafa 12, unazo kata 94, unayo mitaa 71 na vijiji 307, vitongoji 1489. Tunaamini kupitia mafunzo haya output itakuwa ni kubwa, wataweza kutekeleza majukumu yao vizuri na kazi za serikali zitafanyika, kwa sababu hawa ndio mikono ya kutenda kazi za serikali.
Kuwashukuru Ofisi ya Rais kwa kuandaa mafunzo haya. Naamini wengi wetu tulioko hapa leo hii ndio tunayapata kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo naamini tutaenda kufanya kazi kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni kama ilivyo STK, lakini pia tutaenda kutatua kero za wananchi na kuisemea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yale mazuri yote inayoyatenda.
Tutakwenda kutoa majibu kwa kile ambacho ofisi ya Rais inakitarajia kwamba baada ya mafunzo kutakuwa na mabadiliko kwenye utendaji wetu.
Sisi ndio tunaishi na wananchi kule chini. Kuna migogoro mingi, ipo migogoro ambayo ya wananchi wenyewe kwa wenyewe, lakini wakati mwingine ipo migogoro hata ya baadhi ya wananchi na watumishi, ambayo jukumu letu sisi sasa ni kwenda kusuluhisha, lakini pia kupeleka taarifa kwenye ofisi ya wakurugenzi na wakuu wa wilaya kwamba kumekuwa na mgogoro 1 2 3, tumeutatua. Kwa tunaamini mada ambazo leo tunaenda kupewa, namna ya kusikiliza kero, namna ya kutatua migogoro, tunaamini kule chini sasa tunaenda kuwekana sawa na wananchi na tukakaa nao vizuri na wao wakaishi vizuri bila kuwa na migogoro ya aina yoyote, kwa sababu tayari leo tumeongezewa maarifa na maana ukipewa maarifa umepewa nyenzo ya kufanya kazi.
Mafunzo haya yataleta tija kubwa kwa sababu wengi wetu tuko makazini. Mara nyingi mafunzo haya yamekuwa ni adimu au tumekuwa tunafanya kazi wakati mwingine Bila kupatiwa mafunzo, na kama tunavyofahamu kwamba serikali au mazingira yanabadilika sana, kwa maana ya sera, mazingira, sheria, wakati mwingine na mipango mingi. Kwa hiyo tunapokuwa tunapatiwa mafunzo kama haya, na sisi yanatusaidia kuendana na wakati, lakini kama tunavyoona kwa sasa serikali inaleta na ina kasi kubwa sana, hasa kuleta fedha za maendeleo kwa wananchi, lakini pia hata kasi ya huduma mbalimbali serikali inajitahidi kwenda na kasi ya kuyaboresha. Lakini na ukiona kimsingi sisi huku chini, yani kwa maana ya maafisa tarafa, watendaji wa kata, mpaka watendaji wenzetu kule wa vijiji na mitaa, ndio hususan ambao tupo karibu na shughuli zote hizo ambazo serikali inakuwa inazisimamia.
Mafunzo haya yatakuwa msaada kwetu kwa sababu ni kweli hawa watu wameajiriwa kutoka mjiriwa mpaka anafikia miaka 5 hajawahi kupata mafunzo yote ya kujengea uwezo. Na mimi mafunzo haya yatakuwa na tija, na baada ya kumalizika mafunzo haya basi tutaweza kutekeleza miradi yetu vizuri na tutakusanya mapato vizuri.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.